Mimi bwana, kwanza ni shabiki yake brother Prince, lakini hata nilipofika Kenya nilimwambia Queen Mom nahitaji kuonana na brother, akaniambia ana show, nikamwambia mimi nahitaji kwenda kwenye show.
Okay.
Kweli nikaenda, walinipa dakika za kusalimia, lakini nikajikuta nafanya show. Ndugu yangu hapa dakika zilipitiliza. Kwa hiyo brother alinionyesha upendo sana, ndio maana nikasema leo hawezi kuja hapa kinyonge. Na akitoka hapa kuna vitu tumemwandalia huku, akienda ataenda kuhadisia Kenya.
Vikubwa sana sana.
Kwa hiyo tukirudi kwenye point ya kazi, kazi lazima ifanyike.
Yeah.
Kwa sababu unajua niliwahi kuzungumza kuna siku kwamba Singeli tunahitaji iondoke kimataifa. Sawa bwana. Kwa hiyo swala la kuhitaji kolabo kutoka kwa kaka yangu hapa ni swala ambalo ni lazima lifanyike. Kwa hiyo mimi niko tayari na naamini hawezi kunikatalia ndugu yake. Tutafanya kolabo na nyimbo itakuwa kubwa tu. Kwanza ndo mara ya kwanza nimeona mtu anaimba Kilugha kwenye bendi. Unajua yani mngepata bahati ya kushuhudia show moja ya brother, mngenielewa. Brother alikuwa anaimba Kilugha alafu anaimba na watu. Sasa nikawa najiuliza hawa wote hao kabila moja au kitu gani? Kwa hiyo alinipa mawazo sana. Show yake ilikuwa kali. Nilihudhuria show yake mwanzo mwisho. Mimi sio mpenzi sana wa muziki wa dance, ila ile siku nilikaa kwenye show na nikaenjoy muziki. Umeona? Kwa hiyo kitu ambacho inabidi wajifunze pia mbali na mambo yote, uzalendo.
Yes.
Okay.
Namaanisha ile culture.
Okay.
Yeah.
Sawa. Sister yetu karibu sana. Najua una chochote kile kuhusiana na ujio wa brother hapa.
Ongea chochote Shams.
Mimi kwanza kabisa namshukuru our Queen Mom, mwanamke mpambanaji, mwanamke mwenye moyo safi. Mimi nikimwona mwanamke anapambana huwa sisiti kwenda kumsaidia kupambana naye ili kuweza kufika sehemu fulani. Kwa kwanza nampongeza, anazidi kutuunganisha huko Kenya na Tanzania, tunazidi kuwa ndugu na kuwa karibu. Lakini pia ni nafasi kwa wasanii wengine kuweza kushirikiana na kaka yetu hapa. Mimi mwenyewe pia ni shabiki yako. Dulla actually alinisikizisha nyimbo nyingi sana. Mimi nazijua ni mbaga Kilugha lakini sielewi, lakini najikutaga tu nafanya kichwa hivi. Sielewi lakini natikisa kichwa kwa means kuna kitu. Siku nikimwona nitaambia nyimbo hii naomba nitafsirie, naipenda sana, atanitafsiria. So mimi nachoweza kusema kuwa na Watanzania wampokee kaka yetu na wanamuziki wengine wampokee kaka yetu, ndo tuzidi kuungana kwa pamoja, tutengeneze nyimbo nzuri na uhakika tutatengeneza hadi nyimbo zingine za kuelimisha jamii, watoto wetu, vijana kupitia za Kilugha. Wewe ni kabila gani? Mkachanganya Kilugha chake na chako.
Miao. Mimi yao.
Huyu si Mzaramo huyu.
Alafu mimi sio Mzaramo, mimi yao mimi.
Sasa mbona kama Mzaramo?
Ni hao ndo kabila gani?
Nitawatukana, nimekwambia mimi sio Mzaramo.
Umeona kwa hiyo
Ngoja kabila la Wayao mbona wapo yao?
Ndo wakina nani watu?
Ngoja. Mheshimiwa Kesha ni miao. Mkali wenu miao.
Mbona unataja tu waheshimiwa?
Atoa taja mkoa na wapi?
Anawatisha kwa sababu nyinyi hamna adabu. Mjua kama Wayao tupo serikalini.
Anaanza kukataa kabila lake.
Yeah, kwa hiyo mimi nachoomba tu Watanzania wazidi kutupokea na tuna show yetu kubwa ambayo inaenda kufanyika tarehe 27 if I'm not mistaken, si ndio? Tarehe 27 itakuwa ni kubwa sana, wasanii wakubwa wenye majina watakuwepo na mimi mwenyewe pia nikiwepo,
Kama dansa.
Kenya hiyo, Kenya hiyo.
Dulla Makabe kama Kenya hiyo tunaenda, Dulla atakuwepo, watu wengi sana watakuwepo.
Okay.
So mimi nadhani ni kitu kikubwa alichokifanya madam, tunampongeza mwanamke mwenzetu, tunampa nguvu na madam uko na sisi. Unapambana, tunapambana sote. Kakaangu karibu sana.
Asante.
Hapa ni Tanzania, kama hujaoa unaweza ukapata mke pia. Kwa Tanzania tuko
Asante.
Dula, mbona kama umenuna?
vizuri.
Brother Prince Indah, karibu sana Tanzania.
Asante, asante. Fresh.
How do you feel kuwepo hapo Tanzania?
Ah, na feel fresh.
Okay.
Yeah.
Sasa tuambie, hii ni mara yako ya ngapi kufika Tanzania?
Hii ni mara yangu ya pili kufika Dar.
Okay.
Yeah.
Okay.
But I've been to Zanzibar severally. Yeah.
Okay. Sawa, leo umekuja kupokelewa na mastaa tuna Dulla Makabila, moja kati ya actress wakubwa Tanzania, Shamsa Ford. Najua mara yako ya kwanza kukutana na Dulla Makabila, si ndio? Na Shamsa Ford.
Ah, si mara yangu ya kwanza. Dulla Makabila ni kakangu, ananitembelea Nairobi, tunapiga show, yeah, hivyo.
Yeah. Okay. Najua mara yako ya kwanza labda pengine kuja kwa ajili ya event, tuambie kitu gani ambacho kimekuleta sana sana Tanzania?
Sija kuja kwa ajili ya event, but nimepata mwaliko kutoka kwa dadangu huyu, Queen Mom.
Yes.
Huyu ni dadangu na boss wetu kule Kenya. Yeah.
Okay.
What the special? Mwaliko ni upi labda so far?
Ah, tunafanya biashara mingi pamoja. Yeah.
Biashara ipi?
So kwa hiyo biashara mingi kule Kenya, akona B&Bs na mimi namsaidia kwa ajili ya kutangaza, yeah.
Okay.
Sawa, madam, nilikuwa nataka nikuulize swali moja. Tumeona umevaa t-shirt zimeandikwa Swahili Sauti Festival. Na ni kitu gani labda?
Tuna event yetu kubwa kule nchini Mombasa, Nyali, ambao tumeandaa wasanii wa Tanzania na pia tumefurahi sana ujio wa ndugu yetu Prince Indah.
Okay.
Tutamuomba zaidi na zaidi ili naye ashirikiane na wale wasanii wetu hapa Tanzania apate kuwa nao pamoja kule If Hotel Nyali Mombasa.
Sawa, Prince Indah ni msanii gani Tanzania labda pengine unamfuatilia sana, unampenda na unatamani kufanya naye kazi?
Kwanza kabisa hapa Tanzania ni nyumbani kabisa. Mi napenda wasanii wengi sana hapa Tanzania. Mara mingi tunazungumza na yeta nani? Tumefanya kazi na Fina.
Okay.
Yeah.
Ara.
Tumefanya project na Fina, tuko na project inaitwa Hakuna Matata.
Okay.
Yeah. Lakini tuko na mazungumzo na wasanii kadhaa huku. Yeah, so yule tutampata wa kwanza, tutafanya naye project.
Sawa, collab.
Tuambie kuhusiana unajua nini kuhusiana na muziki wa Singeli?
Mziki wa Singeli. Umejua nikisikia mziki wa Singeli, yule anayekuja kichwa akilini mwangu ni Dulla Makabila.
Kwa nini Dulla? Wakati kuna wasanii wengi na wamemtangulia Dulla.
So umejua okay, mimi mwenyewe napenda vile Dulla Makabila anafanya mziki wake wa Kisingeli. Yeah.
Okay.
Una project naye tayari labda mmeshaandaa?
Tulizungumza na labda kutatokea. Umejua siku anataka kusema tunafanya kazi na Dulla Makabila, ilhali yuko hapa, nataka yeye mwenyewe aseme kama yuko ready kufanya kazi na Prince Indah.
Okay.
Yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya.